Mwaka 1579 aliweza kuzaliwa kijana ambaye alifahamika kama vile Guerrero Grando, ambaye yeye alitambulika kama vampaya wa kwanza katika historia. Na hii ilikuwa ni kweli kabisa katika sehemu ambayo ilikuwa inafahamika huko Istria, na aliweza kufariki mnamo mwaka 1656. Kwa hiyo alivyokuwa kijana, alikuwa ni kijana ambaye alitawaliwa na roho ambayo ilikuwa ni ya uvampire. Sasa uvampire ni kitu gani ama vampire ni kitu gani? Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, pengine ulishawahi kusikiliza story kuhusiana na vampire, ama pengine umekwishawahi ona movie mbalimbali zikiwa zinaongelea hawa vampire. Sasa vampire ni viumbe wa aina gani? Vampire kama vampire, huyu ni binadamu ambaye anakuwa hajawahi kufariki, hajawahi kupitiwa na kifo wala nini, lakini kunakuwa na roho ambayo inakuwa ni ya kiartist biniziluza ama ya kishetani, ama tunaweza tukasema ni roho fulani ambayo inakuwa imemuingia mtu ama binadamu ambaye anakuwa akiishi kwa kutegemea kunyonya damu ama kula vitu vyekundu vyekundu, kwa sababu historia ya vampire wanaonyesha kwamba ni viumbe ambao walikuwa wanakula vitu vyekundu vyekundu, yani vitu vyenye asili ya rangi nyekundu basi kwao ni chakula. Kwa hiyo hata kama ni maua, hata kama ni kitu gani ambayo inakuwa ni nyekundu, basi kwao ni msosi. Kwa hiyo hawa vampire katika historia waliweza kuanzia huko Istria, sehemu hii ambayo inafahamika kama Istria, ambayo kwa baadaye ilikuja kufahamika kama vile Croatia. Kwa hiyo huko ndiko historia na chimbuko la vampire wa kwanza kabisa, kijana aitwaye Guerrero Grando. Yeye ndo aliweza kufahamika kama vampire wa kwanza ambaye alikuwa akisumbua katika kijiji. Kwa hiyo hii ni roho ambayo iliweza kumvaa. Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, kipindi hewani ni Siri, tuweze kufahamu kiundani kuhusiana na hawa vampire sasa, ya kwamba vampire hawa huwa wana vitu gani ama undani wao. Kwanza, hii ni kiumbe ya kweli, ni kiumbe ambaye anapatikana na anaishi kweli kweli, na pindi ambapo utakutana naye basi moja kwa moja atakachokisosi kwako sio nyama, atakachokisosi kwako ni damu, kwa sababu huyu anaishi kwa kutegemea damu. Vampire wanaishi kwa kutegemea damu zaidi kuliko aina nyingine ya vyakula, ingawa hata vyakula vingine huwa wanakula, lakini ni vyakula vyenye asili ya wekundu wekundu, hivyo ndivyo vinavyoliwa. Na hii ni roho ambayo inakuwa kisetani, ama tunasema ni roho ya kiartist binziluza ambayo inakuwa imemvaa binadamu ambaye ni wa kawaida. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya zombi pamoja na vampire. Vampire hawa ni binadamu wa kawaida kabisa, yeye anakuwa anatoa ama anakuwa na meno marefu, lakini pindi ambapo anabadilika ama pindi ambapo anamuona binadamu ambaye ni mkamilifu, basi anapatwa na kiu ya damu, ama tunasema anakuwa anatamani aweze kumsosomora, lakini amnyonye damu tu peke yake, lakini nyama yeye hali. Tofauti na zombi. Zombi wenyewe wanakula sometimes hadi nyama, ama wanaweza wakamla hata binadamu baadhi ya sehemu ambazo zinakuwa ni tamtam kwao. Lakini kwa vampire yeye amefocus na damu peke yake, kitu ambacho ni chekundu chekundu. Na pindi ambapo binadamu ataweza kung'atwa na vampire moja kwa moja, na yeye ataweza kupata hicho kimdudu ama hicho kispirit ama tunasema hicho kiroho ambacho moja kwa moja na yeye kitamfanya aweze kuwa binadamu ambaye ni ana uvampire ndani yake, ama tayari atakuwa amebadilika na anakuwa na uwezo wa kusosi na anakuwa akitoa meno marefu ambayo yanakuwa ni mawili yamechongoka kwa ajili ya kuweza kunyonyea damu. Vampire kama vampire hawa huwa wanaathirika, ama unaweza ukawazuru na kitu ambacho kinafahamika kama vile kitunguu saumu. Pindi ambapo vampire ataweza kujitokeza, basi moja kwa moja kama una kitunguu saumu ukaweza kuchukua labda ukamrushia moja kwa moja, vampire huwa anaathirika. Vitu vingine ambavyo huwa vinamuathiri vampire ambaye anakuwa na roho hiyo ya kishetani ndani yake ama kispiriti ambacho kinakuwa kimemuingia, Anaweza pia akaathirika na kitu ambacho kimechongwa kwa ncha kali mbele, ambacho kimetokana na asili ya mbao mbao, yani kama vile mti fulani unakuwa umeuchonga ukawa na ncha kali kwa mbele, huo unaweza ukatumia pindi ambapo utalenga sehemu ambayo kunakuwa na moyo vizuri, moja kwa moja vampire yeye anaweza akaaga dunia ama anaweza akadhurika pindi ambapo utakwenda kumtoboa. Lakini huo ujasiri utaupata wapi? Na kiumbe huyu anakuwa amekwisha badilika na kuwa kitu ingine. Kwa hiyo unakuta ni kimoda kabisa. Kwa hiyo wewe unapokwenda kujaribu kwenda kuweza kuzuru, unaweza ukajikuta naishia tu kwa kuwa na uoga, lakini pia ni kwa sababu ya kiumbe huyu anakuwa amebadilika ama tayari anakuwa sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo hawa vampire wenyewe huwa wanaathirika na kitu kama hiyo, lakini kitu ingine ambayo huwa inawaathiri ni holy water ama maji matakatifu ambayo pengine yanakuwa yametoka katika madhabahu ama maji ambayo tayari yanatumika katika masuala mazima ya shughuli zile za kiroho ama tunaita holy water, maji matakatifu. Lakini pia kitu kingine ambayo huwa inawaathiri vizuri ni kitu ambayo inaitwa cross ama msalaba. Msalaba ni moja kati ya kitu ambayo pia huwa inawaathiri vampire, lakini usio ni msalaba tu ambao ni mkavu, uwe ni msalaba fulani ambao tayari umekwisha pengine fanyua maombi ama tayari ni holy cross ama msalaba ambao tayari umebarikiwa. Huu unaweza ukaathiri vizuri hawa viumbe waitwao vampire. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa wanajitahidi sana kuweza kukaa nacho mbali, kwa sababu na chenyewe huwa kinaathiri, ni kitu ambayo kinafahamika kama vile mwanga wa jua. Kwa hiyo hata mwanga wa jua na kwenyewe kwao ni tatizo. Kwa hiyo hawa vampire ni viumbe ambao tayari wana kiroho ama kishetani ambacho kiko ndani yao kinachowafanya wao waweze kufanya matukio kama haya ya kushambulia binadamu ambao wanakuwa ni wazima kwa ajili ya kuweza kuwasosi ama kuweza kuwatumia kama vile msosi. Kwa hiyo pindi ambapo utakutana na vampire, kitu cha kwanza nachokushauri, kama kuna sehemu kuna mwanga wa jua ama labda kuna sehemu kuna mwanga ambao ni mkali ambao pengine umetokana na sosi yote ya taa ambayo inawaka kama vile mwanga wa jua, moja kwa moja unaweza ukakimbilia hapo ikawa ni pona pona yako. Ama licha ya hivyo, kama utaweza kupambana naye, basi chonga kitu ambacho kinakuwa kimetokana na mbao. Chonga mshale wa mbao unaweza ukamuathiri vizuri, lakini ukichonga mshale ambao unakuwa umetokana na chuma, huu hauwezi ukamuathiri sana, kwa sababu hichi ni kiroho ama hichi ni kispirit. Sasa chuma, hata katika vitabu vitakatifu, chuma ni kitu ambayo huwa haitakiwi hata kuwepo madhabahuni, kwa sababu huwa ina mtindo wa kuweza kutunza hata vispiriti fulani, kitu ambacho kinatakiwa kiweze kuwepo vizuri kabisa katika mazingira yale ya madhabahu. Kitu ambayo inafahamika kama vile kitu cha shaba. Kitu cha shaba hichi ndicho kizuri, kwa sababu huwa hakiwezi kuruhusu aina yoyote ile ya spirit ama aina yoyote ile ya roho kuweza kubakia katika mazingira hayo. Baada ya kuweza kufahamu kidogo kiundani kuhusiana na historia hii ya vampire, basi na mimi nikupe ka historia kangu kidogo ya kwamba kuna siku nilikwenda msituni nikakutana na kivampire kimoja ambacho chenyewe kilikuwa ni kimanzi. Tuliweza kupendana kiukweli, lakini kilitamani kuweza kunisosi baadaye. Yaani ukikutana na mtu ambaye ana ka spirit ama tayari ana karoka vampire, anaweza akakugeuka muda wowote. Sasa kuna siku ndo hivyo tukawa tumekula kula hiyo vitu vyekundu vyekundu. Sasa akawa ameshaanza kunitamani na mimi anisosi anikunywe na damu. Mimi nilikataa, huwezi amini, nilichukua kamti kambao vizuri nikachonga, mwisho wa siku nikamdunga, nikadunga katika sehemu yake ya moyo. Hapo ndikawa pona pona yangu. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimerudi nikaja kukupa historia hii ndogo, na nikatamani kuweza kujua kiundani kuhusiana na hawa vampire ama hawa watu ambao wanakuwa tayari wamebadilika, wamekuwa vimoda ama wameshakuwa kimogi, ambao tayari wanakwenda kuzuru binadamu ambao wanakuwa ni wazima. Kwa hiyo vampire hii ni story ya kweli. Ukiona katika movies basi tambua ya kwamba ni kitu ambacho kilishawahi kutokea miaka na miaka ama Karne takribani kama kuanzia karne ya 18 kurudi nyuma, unaweza ukaja kugundua kwamba hii historia ni ya kweli, lakini pia ni kitu ambayo ilishawahi kutokea na ilishawahi kuathiri baadhi ya watu, ama kuna watu tayari wana historia na hii kitu, ingawa kwa sasa hivi watu mnaweza mkaona ni stori za kutungwa ama ni vitu ambavyo havipo, na hii ni kwa sababu tayari vimeisha kuwa maarufu sana katika movies, lakini pia mmekuwa mkiviona katika maeneo mbalimbali, lakini ni kitu ambayo ninakwambia ukweli kabisa ilishawahi kutokea miaka na miaka, hasa miaka ile ya 1570 ambako alizaliwa kijana ambaye alikuwa ana historia ambayo aliiacha kwa sababu ya kuwa blood sucker ama aliyekuwa akifahamika kama vile vampire wa kwanza, jina lake mashuhuri kama vile Guerrero Grando. Huyu ndiye aliyekuwa vampire wa kwanza ambaye alitokea huko Istria katika sehemu ambayo mwisho wa siku ilikuja kubadilishwa na sasa hivi tunaifahamu kama vile Croatia. Kwa hiyo utaweza kuona ni historia ambayo tayari ilikwisha achwa ya kijana huyu, ambaye inatuthibitishia kwamba vampire ni viumbe ambao si wa kufikirika, bali ni viumbe ambao kiukweli wapo, lakini pia hata vitu ambavyo vinaweza kuwaathiri moja kwa moja tayari kulingana na wataalamu wamekwisha vieleza ama wamekwisha vifafanua ya kwamba hata kama ukikutana na vampire ama binadamu ambaye tayari amekwisha athirika na spiriti hii ama roho hii ambayo inafahamika kama vile vampire spirit ama kimogi, moja kwa moja utachukua kitunguu saumu ama vitu ambavyo vimechongwa kwa asili ya mbao, kitu ambacho kinakuwa na ncha kali, na utadunga sehemu ya moyo moja kwa moja, huyu anaweza akaathirika ama kukimbilia sehemu ambayo kunakuwa na mwanga wa jua. Kwa hiyo hii ni spirit ambayo mwisho wa siku inakuwa imemuingia binadamu na anakuwa ana kiu ama ana haja. Sasa mambo mengine ambayo yapo nyuma ya pazia kuhusiana na vampire. Vampire hawa ni viumbe ambao mwisho wa siku ukikutana naye, kama ni mbinti ama kama ni kijana, wanakuwaga wako so sexy kulingana na jinsi ambavyo tafiti zinaonyesha ni kwamba unakuta ana mvuto wa kimwili, anakuwa na mwili fulani mzuri ambao kwa kijana mwenye tamaa ya kaufisi ama kwa mtu ambaye una kaufisi ndani yake unaweza ukatamani uweze ukashiriki naye tendo, lakini utakaposhiriki naye tendo ndipo itakapokuwa ni mwanzo wako na mwisho wako kuweza kusikika, ama wakati mwingine inaweza ikakuathiri na wewe ukaja kuwa kimogi ama kavampire ambako katakuja kusumbua watu hapo baadaye. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa na mwili mzuri ama mwili wao unakuwa na mvuto kiasi cha kwamba unaweza ukawatamani ufanye nao mapenzi ama vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa si vizuri, ukafanya nao kitu ambayo tunasema ni tabia mbaya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu hawa viumbe wanakuwa na mvuto sana, lakini baada ya hapo ni kwamba watakusosi hata kama utakuwa umevutiwa naye, wanakuwa hawana huruma, kwa sababu hawa wanaendeshwa na kiroho ambacho kinaitwa vampire spirit ambacho kinakuwa ndani yake. Kwa hiyo historia pia zinaonyesha kwamba hawa ni miongoni mwa wale viumbe ambao wanakuwaga wako so sexy ama wanakuwa na maumbile mazuri yanayovutia. Kwa hiyo kama una utamaa ama kama una ufisi kijana ambaye tayari umekwisha vuka umri wa miaka 18, moja kwa moja unaweza ukaathirika ama unaweza ukaingia matatizoni pindi ambapo utakutana na kiumbe kama huyu, na hawezi kukuonyesha uvampire wake. Ni mpaka pale utakapokuwa na kaufisi, mwisho wa siku ndo utakachoenda kukutana nacho huko ndicho kitakacho kubananisha, na ndipo utakapojua ya kwamba huyu ni binadamu wa kawaida ama ni vampire, kwa sababu atakuvutia. Mwisho wa siku utaingia chocho ama chobingo ambazo mwisho wa siku atakugeuka na kuweza kukusosi. Kwa hiyo wanatumia mvuto wao pia wa kiasili ambao unakuwa umeweza kutengenezwa kulingana na asili yao ya kiroho hichi cha vampire, na mwisho wanakuwa na mvuto hata kwa binadamu wa kawaida. Lakini pia mambo mengine ambayo yako nyuma ya pazia ni kwamba wao huwa wanapenda sana kusosi hii damu, na hii ni kwa ajili ya kuweza kuendelea kuishi, lakini pindi ambapo wanatamani kuweza kuishi umri mrefu zaidi, kwa sababu vampire wana historia pia ya kukaa miaka mingi. Yaani hawa ni binadamu ambao kama akichange ama akibadilika ana uwezo wa kukaa miaka mingi zaidi. Sasa ili aweze kukaa miaka mingi anahitaji damu, lakini kwa wakati mwingine huwa wanatumia hata damu ya viumbe wenzao ama vampire wenzao ili waweze kukaa miaka mingi zaidi. Kwa hiyo hawa pia wanaishi kwa kutegemea hata damu zao wenyewe, tofauti na zombies. Zombies yeye anakuwa hana utamaa ama hana ulafi wa kuweza kutamani damu ya zombi mwenzie ama zombi ambaye anakuwa ni mwenzake. Kwa hiyo vampire wenyewe hata akisosi damu ya mwenzie, hii kwake inamsaidia zaidi katika swala zima la kuboresha mwonekano wake ama kuwa na mvuto zaidi, hasa mvuto ule ambao unakuwa unamtamanisha binadamu wa kawaida atamani kushirikiana nao katika swala zima la kimapenzi. Lakini pia hawa wanatumia damu hiyo ya kwao wenyewe pia ili waweze kuishi miaka mingi ama waweze kukaa kwa umri mrefu zaidi. Kwa hiyo hako ni kahistoria kafupi ambako nimeona nikusogezee kuhusiana na viumbe hawa waitwao vampire. Kwa mengi zaidi unaweza ukaendelea kuungana na mimi ukasubscribe, lakini pia ukalike, ukashare, ukacomment ili tuendelee kujuzana na kupeana historia ya mambo mengi, lakini pia na vitu vingi ambavyo pengine hujawahi kuvifahamu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Siri. Hapa ndipo tutakapokuwa tukifahamishana.